Kimoja kilichotokea kwenye dunia hii tunayoishi. Hizi habari zilitokea. Nimesoma Biblia. Biblia sio gazeti. Biblia sio kitabu cha waandishi tu wa kawaida wanaouza vitabu. Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni kitabu kinachosomwa duniani, kilichopimwa vipimo vyote. Hakuna kitabu kinacholingana na Biblia. Wanakubaliana hata wasomi wanasema Biblia inasomwa duniani sana kuliko kitabu kingine chochote, lakini ndicho kitabu ambacho wanatumia nchi nyingi kuandaa sheria za mataifa yao. Unapoona sheria ya Tanzania, kuna mambo mengi wamechukua kwenye Biblia. Unaposikia mwizi usiibe, wamechukua kwenye Biblia. Kwa hiyo tumesoma neno la uhakika hapa Mwamishali, hatujaleta hadithi za uongo, ndio maana tumesoma Biblia. Ukienda bungeni, wanapoapishwa wabunge huwa wanainua Biblia, hawainui Seng'wanda hata siku moja. Huwezi ukakuta ngonjo kwenye bunge wakati wanaapishwa wabunge, utakuta Biblia. Biblia imezungumza habari za mjane mmoja. Kuna mwanamke mmoja alifiwa. Mjane maana yake amefiwa na mme wake. Ni mtu ambaye mme wake aliugua, sijui aliugua kansa, hatuelewi. Sijui aliugua ukimwi, hatuelewi. Hatuelewi alikufa kufaje mme wake na huyu mama, lakini Biblia inasema alikuwa ni mjane. Maana yake huyu mama alibaki hana mme. Mama huyu akawa ni mjane, maana yake hana tena msaada wa mme wake, hana tena wa kumsaidia matumizi, hana tena wa kumnunulia nguo. Mama huyu alibaki hivi hivi, ana mtoto wake mmoja. Imesema Biblia huyu mama alikuwa na mtoto wake mmoja, mtoto wa kipekee. Maana yake mama alikuwa hana mme, lakini akabakiwa na mtoto mmoja. Huyu mtoto alikuwa ni kipenzi kwa huyu mama, maana huyu mtoto akawa anamfariji mama yake. Biblia imezungumza nyakati za Yesu akiwepo duniani, anatembea kama anavyotembea Daniel Philipo wakati amezaliwa na Bikira Maria, anatembea akiwa na miguu Bwana Yesu Kristo akawa katika shughuli zake za kuhubiri. Kama mimi nilivyokuja hapa Mwamishali, nimekuja kuleta habari za Yesu Kristo. Ule mji ulikuwa unaitwa mji wa Naini, ni kama tulivyokuja Mwamishali, tumekuja hapa Mwamishali. Najua kuna wajane wengi, yawezekano naye mme wako, lakini ndani ya moyo ni mjane. Yawezekano naye mke wako, lakini ndani ya moyo ni mjane. Ujane unawakilisha huzuni, ujane unawakilisha mateso, yaani umekata tamaa, hauna msaada wowote. Nimemleta Yesu Kristo aliyeingia mji wa Naini akakutana na mama mmoja amefiwa, na hapa mji wa Mwamishali ninazungumza na mtu mmoja.